Jamani, za saizi kwenye ICU nakuwaga na confidence kidogo, lakini kukaa hapa mbele waga sio vitu vyangu. Kwa hiyo kama nitakuwa natetemeka kidogo kule si tunakuwa kidogo tuko kwenye background, kwa hiyo mnakuwa tuko amko wengi hivi. So mimi naitwa Kwisa Thompson, ni producer na director wa show ya Wana wa Town. Kwenye ICU ni mtangazaji na niko na wenzangu kule, lakini huku ni sehemu nyingine ambayo nimebobea zaidi pia. Kwa wale ambao hawafahamu, mara nyingi huwaga mnanionaga kama mbea tu, lakini mimi ni professionally ni producer wa vipindi. Kwa hiyo hii imekuwa kama platform nyingine kubwa sana na nzuri kwangu because kwanza kuwepo tu hapa has always been a dream for me tangia enzi hizo tunaanza na Clouds mpaka DSTV wakaona thamani kubwa ya Kwisa chini ya kampuni yangu na timu yangu, kampuni yangu ya State of Arts Massive Studios ambayo ndo production company ya show hii. So Wana wa Town ni show mpya ambayo ni ya aina yake, naweza nikasema. Tumeona mara nyingi kupitia channels zingine ambazo zinaonekana kwenye DSTV, kama Channel E na MTV wanakuwa na zile reality shows ambazo zinakuwa zina vijana wakionyesha maisha yao tofauti tofauti, nyingi ambazo nyingi tunazifahamu kwa wale ambao tunafuatilia reality shows. Tukaona kwa upande wa kibongo bongo tunaweza tukafanya nini ili tuweze kuwa na kitu zaidi ya kile ambacho tunaona Wanyamwezi wanafanya. Kwa hiyo ndo Wana wa Town ikazaliwa hapo, ambapo tukaamua sasa kwenye show tuwe na watu wa aina tofauti, yani masters wa nyanja tofauti kwenye industry, kama hivyo wafanyabiashara, models, kuwa na wasanii wa kuimba, na wote hawa kila mmoja ana aspect yake tofauti kwenye maisha. Kuna namna wanavyoishi kwenye utafutaji, kwenye maisha yao ya kimapenzi, familia zao na kadhalika. So kwenye show ya Wana wa Town naweza nikawa guarantee drama nyingi sana. Nyingine hapa hapa ilikuwa inakaribia kutokea humu ndani kwa sababu mamodozo wangu wananiambia sawa, tumesha match na hizi t-shirts na kweli sisi ni wana wa DSTV, lakini tunataka tupige vitu vyetu sasa. Kwa hiyo ndio maana tukawa tunachelewa kutoka huko. Kwa hiyo ni zaidi ya hivyo, tutamuona Whozu na ambaye wote tunafahamu kama Chibaba na Chimama wake, anajua mwenyewe yaliyotokea. Nadhani mengi tutayaona humo, maana hapa katikati walinusurika kidogo penzi kuingia dosari. Kwa hiyo sisi ndo tunayo exclusive, lakini of course pia kuna Freddy Vunjabei ambaye ataonekana humo kwenye Wana wa Town kama mfanyabiashara, kama big brother wa hawa vijana wengine wote, of course kwa namna yake. Lakini pia kuna Country Boy. Country Boy sasa hivi yuko nje ya nchi, ndio maana tuko naye hapa, lakini tutaona upande wake wa kifamilia and of course wengine wote hivyo hivyo, lakini show yake alipokuwa anatimiza miaka 13 I think kwenye game, namna ambavyo familia yake ilimsupport na drama za familia na kadhalika. So naweza nikasema kiukweli, kuanzia production wise, mnaweza mkaimagine kupata vitu fulani ambavyo ni vya deep zaidi kutokea kwa hawa jamaa, ilibidi sasa nitumie UICU. Kwa hiyo kuna vingine ambavyo wao wenyewe wataviona kwenye show. Yaani walikuwa saa nyingine wanakwambia, bwana hii usirekodi zima na nini, bwana nimekulipa, bwana mabosi watanielewaje? Walikuwa wanataka turekodi wao wanavyotaka, lakini I can guarantee you tumepata vitu vizito na vikubwa vitakupa sababu ya kukaa pale saa 4 kamili siku ya Jumapili na kuangalia na kuenjoy na familia yako. So ni hivyo. So anyways, Wana wa Town ina timu kubwa na wengi of course, wengine baadhi yao wako hapa. Nikimtaja mmoja mmoja wanaweza wakaja basi.
Yeah, nafikiri itakuwa vizuri waje wote kwa pamoja kupata na picha.
Yes. Oh, nianze na mastar and then of course pia my production team. Wengine ni mara ya kwanza wao kufanya kazi na DSTV, so it's an honor. Na washukuru sana mabosi zangu. Asanteni sana kwa kutupa hii nafasi. Tunapata ugali lakini pia wengi tunaishi pia ndoto zetu kupitia hiki. Kwa hiyo nawashukuru mno, Mwenyezi Mungu azidi kuwafungua mioyo yenu, muwasaidie na wengine kama ambavyo mmefanya kwangu mimi. So my stars kutoka master wangu kwanza waanze. Whozu, Brown, Calisah, naombeni.
Makofi.
Habari za asubuhi waandishi wa habari. Habari za asubuhi mabosi zangu huko nyuma. Bosi wangu nishasalimiana naye, sina shida. Kijana kidogo anatetemeka kwa sababu hizi sio sehemu zake. Kutoa tu uoga, hizi sehemu ni za kwetu.
Watu kama sisi, bosi na wenzangu nyuma. Nashukuru kupata hii nafasi kweli. Kwenye Wana wa Town kuna surprise kibao, na kama alivyosema eti penzi sijui limefanyaje, umesemaje hapo?
Usijali.
Au mna rekodi tu na kwa mkuto tu inaruka na hii.
Eh? Ah, no. Leo nimwambia sije na vifaa.
Kwa hiyo nisiongee sana nikaharibu. Kwa hiyo surprise kwa kibao kweli, tumegombana, tumebishana, alikuwa anakuja kwangu ananyata. Kakaangu bana. Wanangu hapa nyuma nimegombana nao, wameniona leo nimependeza hivi basi, yani watu wale ndani pale. Yaani kidogo hiyo vita. Kwa hiyo vitu vipo, anavyoongea ni kweli. Kwa hiyo mimi nishukuru kupata hii nafasi na naendelea kuomba kama pia kuna nafasi nyingine, nikushukuru pia bosi wangu. Sisi ndo talanta tumepewa hizi, mfurahi, mcheke, tuwaimbie, hatuna kingine. Ila uwe na confidence kidogo.
Haina noma, haina noma.
Bwana CALISA, vipi bwana? Taratibu kakaangu.
Habari za mchana mabibi na mabwana.
Salama.
Mimi naitwa CALISA kwa ambao ndo mara ya kwanza wananiona. Mimi ni mwanamitindo lakini pia ni mfanyabiashara ninayekuja. Kwenye industry yangu mimi ndo king wao. Yaani ukimention model, yani ukiangalia vijana wote hao wote wanamkopi CALISA. Anaichimbuka anaulizwa, "Oh, vipi CALISA unamwongeleaje?" Yaani ni kitu ambacho kimekuwa nacho miaka mingi. Nipo kwenye industry almost miaka 10 sasa hivi na nimeshasafiri nchi nyingi. Nimeenda Lagos, Nigeria, nimechukua taji la Mr. Africa, Tanzania pekee ambaye nimeshinda kwenye mashindano ya nchi 27 na Kiingereza tena nimekuwa mshindi Tanzania. You can imagine. Kwa hiyo tukiangalia kipindi chetu Wana wa Town, mimi nakuwa naulizwa kila siku nikitoka, nikienda gym, nikiwa supermarket wapi, vijana wengi wananiuliza umefanyaje kufanikiwa, umemanage vipi kuwa kwenye unaedi, maswali ni mengi sana. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza mtapata bahati ya kuona kila kitu kwenye kipindi hiki cha Wana wa Town. Nyumba nayokaa, gari nayoendesha, familia, mama yangu mzazi mtamuona, na mtoto mtamuona, sijawahi kumuonesha, mpenzi wangu, haso zangu za kila siku, jinsi ambavyo nafanya kila siku kuweza kwa safari, nimesafiri sana, vitu kila kitu maisha yangu ambayo hatujawahi kupost, hatujawahi kuonesha kwenye Wana wa Town utaweza kuona kila kitu. Lakini kwa wale ambao wanataka kuwa model sasa, kwa sababu sasa hivi unajua kujifunza kwa mtu kama Vunja Bei, kama ni mfanya biashara, obvious utakuwa the best. Ukijifunza kwa viongozi wangu hao, obvious utakuwa best. Kwa hiyo kama utajifunza kwangu mimi kama ni King Kong kwenye industry ya models, obvious huwezi kuwa mtu wa kawaida, au sio? Kwa hiyo kama tu hujanunua hujanunua package hapa, make sure hukosi hii kwa sababu it's going down this February.
Jamani, mambo vipi? Naitwa Brown. Mi sio muongeaji sana, mi ni vitendo. Naona kijana wangu hapa akasema vijana wengi, models wengi wanapenda sana kumuiga. Yeye anajua muziki yangu, ndio maana anataka aenda kujiongeza tattoo. Kijana wangu anapenda sana kuiga, ila hapendi kuonekana anapenda kuiga. Vita ilikuwa ni kubwa ndani huko, lakini mimi naomba niwaahidi nisiongee mengi, nikasheshe ndani ya Wana wa Town. Anajua muziki wangu kijana wangu, au sio? Asante.
Yes. So ni kama hivyo ambavyo nilivyowaambia. Sasa unaweza ukapata picha ya kile ambacho tunakipeleka kwenye Maisha Magic Bongo 160 itakuwa fire. So kama ambavyo tumezindua kampeni yetu ya Panda Tukupandishe, mimi binafsi ninakuahidi hatujawahi kukuangusha kupitia Maisha Magic Bongo, kupitia DSTV. Trust me. Kwa just dakika 0 timu yangu niamini mimi, ili kuwa motivate shots ziwe nyingi.